So we're back. Leo nataka tu review gari moja ambayo actually ni kama unaona hivi. Hii gari ni ngumu kama jiwe hivi. Sasa ni gari gani? Premio, Toyota Premio T240 generation ya kwanza ambayo ilianza mwaka 2001 mpaka mwaka 2008. Sasa kuna vitu vingi sana tunatakiwa tuviongee kuhusu hii gari leo. Sawa? Na cha kwanza kabisa ni kwamba hii gari Bongo na yenyewe imenunuliwa sana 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 sana. Kwa hiyo swali ambalo tutalijibu ni ile kwamba kwa nini wabongo wengi wamenunua hii gari? Hiyo ni moja. Mbili, alafu je, kwa nini hii gari tumeipa sio sifa sawa na jiwe? Ni vitu gani ambavyo vimefanya hii gari ionekane ni ngumu kama jiwe? Hiyo ni sababu ya pili. Sawa. Sababu ya tatu, tutaangalia hili gari limekuja kwenye market yetu sisi kwa lengo gani? Sawa, Toyota walivyotengeneza hii gari ni kitu gani ambacho walikuwa nacho kwenye akili yao, au walikuwa wanataka ije save purpose gani? Sawa. Lakini pia tutajaribu kuangalia historia fupi tu ya Toyota Premio, imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi. So kwa muonekano, cha kwanza ukiangalia kwa hiyo kana muonekano mzuri, sio kagari kabaya, ni kakubwa, umeona? Alafu ukija pembeni huku pia hata wheelbase sio mbaya, sio kubwa sana, sio ndogo sana, kama mita 2.7 hivi, ambayo ni nzuri kwenye barabara zetu, sio mbaya sana, haitakuwa inagonga sana, haitakuwa comfortable sana, itakaa somewhere between average hapa, umeona? Alafu ukija nyuma kuna kabuti kadogo, sio mbaya, yaani kabuti kaweka mizigo miwili mitatu, ambao kama unasafiri unaweza ukaweka kilo zako 75 hapa nyuma, unakuwa umemaliza. And kitu tunatakiwa mfano kwamba hii gari ina uwezo wa kubeba kilo 275 tu. Ukizidisha zaidi ya hapo unaliumiza gari, especially kama unakuja na gearbox ya CVT ndio inakuwa mbaya zaidi. Kilo 275 ndo maximum uzito wa gari kubeba. So tuingie ndani, alafu tuone ndani kukoje, alafu kama kawaida yetu twende for a quick drive, alafu tujaribu kuangalia maswali ambayo tumeongelea hapo kama yana make sense au vipi. Sasa of course kwa sababu ni sedan, kwa hiyo ukiingia ndani unakaa chini, hiyo ni kawaida, usitegemee kukaa juu kwenye sedan yoyote, lakini kwa ndani kulivyokaa sio mbaya. Like, I mean, hii sio premium, niseme sedan kana kwamba neno premio lina translate to premium, lakini ukija ndani huku hakuna any premium materials zozote. Kuna hii fake plastic wood hapa, sawa. Kuna steering hiki cha uongo na ukweli hapa ambacho kimekaa fresh, sport sio mbaya. Kuna gear hapa, pretty much everything is super basic, yani there is no premiumness yote ambayo ipo ndani. Umeona, ukiangalia huku juu kuna hizi nani kwa ajili ya AC, not so bad. Hamna maajabu sana. Kikubwa ambacho tunataka tujue leo ni kwenye yale masuala ambayo tumeongelea kuhusu hii gari. Kwa nini Watanzania wengi wamenunua hii gari? Sawa. Na kwa nini ni ngumu kama jiwe? Sawa. Na lengo la kutengeneza hii gari je, ina sustain, inaweza kukidhi yale malengo ambayo yalikuwa yametengenezwa? Na tuangalie pia historia ya Premio imetoka wapi, iko wapi na inakwenda. Kabla tujaondoka, nataka nionyeshe space ya huku nyuma ili muone, kwa sababu watu wamekuwa wanalalamika kwamba hatuonyeshi details za kutosha. Sasa ukiangalia hapa nyuma kiukweli, yeah, mimi ni mrefu lakini nimekaa very comfortable. Umeona miguu imetumbukia zangu chini, hiki kiti kimenyanyuliwa juu, ambayo ni position ambayo ni nzuri, comfortable kabisa. Hii kiti kimerudishwa sana nyuma sababu Frank bwana ni mrefu. Frank ana futi 6 sijui, kwa anapoendesha gari anarudisha kiti nyuma sana, lakini space ipo ya kutosha hapa miguu. Na hata nikiamua kukaa hapa katikati still ka space ni kazuri, sio kabaya. Kuna vents za AC hizi hapa, kwa hiyo zinaweza kanipiga mimi nyuma huku instead ya kuziweka hapa chini nimeziweka juu. Kwa hiyo it's not bad. Kanda however sasa nautolea huku. Umeona? Mkanda kwa mtu wa katikati. Unatokea nyuma kule. Unakuja unafunga katikati hapa. Lakini mara nyingi watu wanaokaa katikati wanakuwaga hawana priority sana kwenye maisha.
Na mara nyingi hata magari yanakuwa sio yao, kwa hata wasipofunga mkanda sio mbaya. So let's go for a drive, alafu yeah, tuone inakuaje. Tujaribu kuambia wewe Mtanzania kila kitu unachotakiwa kujua kuhusu Toyota Premio, kuanzia kwenye performance, fuel consumption, spare zake zipo au hazipo, is it comfortable to drive au ni kichomi, na ina stand vipi compared.